Mchezo wa mpira wa miguu una mashabiki wengi sana, lakini hao mashabiki ukiwauliza mchezaji gani wa kwanza kufunga goli tangu ligi hii itambulike rasmi, wanaweza wasijue, lakini leo nipo na majibu. Mchezaji wa kwanza kufunga goli katika mchezo wa mpira wa miguu anaitwa James Belche. Huyu alikuwa anakipiga katika klabu ya Notts County ambayo inashiriki ligi kuu ya Uingereza kipindi hicho mwaka 1871, na timu aliyoifunga ni Sheffield. Sasa umejua, twende moja kwa moja kwenye kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Zuberi Mkalaboko. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia kile ambacho kimetokea dakika chache zilizopita kwamba Young Africans wameipiga chini ofa ya Al Ittihad ya nchini Libya ya dola 300,000 kumhitaji Clement Mzize. Nini ambacho Young Africans wanakihitaji? Lakini je, kuna faida gani na athari gani ambazo wanazipata Clement Mzize baada ya kusikia ofa hizi zinakataliwa? Je, asifiwe wakala wake ama apondwe? Haya yote atayajibu brother Zuberi Mkalaboko. Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaona hapo chini ili nawe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Twende moja kwa moja kusikia kile ambacho kinamhusu Clement Mzize. Brother Zuberi Mkalaboko.
Mambo vipi?
Safi, upo vizuri?
Niko poa.
Yes.
Niambie.
Safi. Kila kukicha tunasikia bwana watu wanakuja wanatuma ofa kwa Clement Mzize. Wydad alikuja mara kadhaa, sasa hivi Al Ittihad, lakini Young Africans wanaipiga chini. Kabla tujaangalia hiko ambacho Young Africans wamekifanya kwa maana kukataa ofa hiyo, mashabiki wengi wa mpira wa miguu hasa Tanzania tunamchukulia poa sana Clement Mzize. Wengine wanashangaa, yani hadi hawa wanakuja kutuma ofa, pengine labda hatujui nini ambacho kinawavutia timu hizo kutoka huko Afrika Kaskazini kuhusu Clement Mzize. Tuanzie hapo, Clement Mzize ni mchezaji wa aina gani na kipi ambacho kinawavutia watu wengi ambao sisi wengine tunamuona kama mtu wa kawaida?
Kwanza sidhani kama watu wanaomuona mtu wa kawaida Mzize watakuwa sawa. Mzize ni mchezaji wa daraja la Afrika. African Classic Player. Kacheza finali ya Federation, kacheza robo finali ya Federation, kacheza group stage ya CAF Champions League. Anacheza na timu ambayo ni kubwa barani Afrika. Anaongoza ligi ya Tanzania karibu mara 4 na timu yake. Anacheza nation team ya Tanzania. Unamuona akicheza CHAN, unamuona akicheza AFCON. Hawezi kuwa mchezaji mdogo. Ni mchezaji wa daraja la Afrika, tunaita African Classic Player. Kwa hiyo hawa ndio wachezaji ambao wanatakiwa wa daraja la Afrika. Lakini hoja inaweza ikaja, kwa nini Yanga hawataki kumwacha Mzize? Yanga hawezi kumwacha mchezaji wa daraja la Afrika, na wao wanataka kuwa mabingwa wa Afrika. Kitendo cha Yanga kubaki na Mzize ndio ukubwa wao wanaotafuta Afrika. Sababu Yanga sasa hivi wapinzani wao ndio Wydad au Al Hilal Benghazi. Wapinzani wao ndio hawa walioondoa juzi MC Alger. Sasa kama unaweza kuona mchezaji kama Mzize African Classic Player, wewe unamwacha aondoke, maana Yanga inajifanya yenyewe ligi ya ndani. Kwa hiyo Yanga anaweza kumaintain mchezaji kama Mzize, ndio ukubwa wenyewe wake wa Afrika. Mimi nishawahi kusema huko nyuma, kama Yanga haiwezi kumretain Mzize, Yanga haiwezi kumretain Azizi, haiwezi kuwa timu shindani Afrika. Simba huwezi kuwa na Jean Charles Ahoua, huwezi kuwa na mtu kama Baleke, huwezi kuwa na Ateba Lionel, huwezi kuwa Giant Africa. Ili uwe Giant Africa uendelee kuwa na wachezaji bora wanaosumbua Afrika, ndio akina Mzize wako sokoni. Kwa unavyoona Mzize anatakiwa na hizo timu za Afrika, sio wanamuona EPL ligi yetu ya ndani ya NBC, wanamuona kwa hizo African Classic Level. Na Yanga ukubwa wao Afrika ni kubaki na mtu kama Mzize. Kwa wakati wa Tanzania wanatamani Mzize aende nje, wajue Mzize anabaki Yanga sio kwa sababu mzalendo, anabaki Yanga kama mchezaji bora Afrika, na Yanga ina hold mchezaji bora Afrika. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakielewe. Wanatakiwa watu wakielewe. Habaki kwa bahati mbaya, anabaki kwa sababu Yanga inaweza kuhold mchezaji bora Afrika. Yanga ina hold Pacome Zouzoua, Yanga ina hold Azizi. Mnashangaa nini kubaki na Mzize? Maana yake huku angeshindwa. Azizi alikuwa anachukua Orlando Pirates, kila mtu anajua. Pacome alikuwa anatakiwa Ahly, Yanga wakazuia mkataba wake. Wameweka fedha, wametulia naye. Sijui sasa hivi kama nini kimeongezeka. Maana yake ni kwamba hizi timu zetu na zenyewe zina hiyo financial muscles ya kuweza kubato na hayo mataifa mengine. Kwa wakati wewe Yanga unamuona Mzize anatamba, wanamtaka huko, Yanga wana uwezo wa kubaki naye. Tafsiri yake na wao wamejipanga kupambana kimataifa. Kwa hivyo ndio sababu ambayo mimi naiona watu wasichukulie vibaya ya Yanga Africans kubaki na mchezaji bora kama Clement Walid Mzize.
Yes, kwenye hili tupe elimu kidogo hapa, kwa sababu mpaka hivi sasa ipo hivyo. Kuna baadhi ya zone ukicheza wewe unaweza ukaenda Ulaya moja kwa moja, mfano Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, Afrika ya Kati, kuna baadhi ya maeneo unaenda Ulaya moja kwa moja, lakini kuna baadhi kama huko Afrika Mashariki unatakiwa upite sehemu then uende huko barani Ulaya kama alivyofanya Mbwana Ali Samatta na kadhalika. Watu wengi wanaamini kama Young Africans watamwachia Mzize kwenda huko Afrika ya Kaskazini, inaweza ikawa pia njia yeye kwenda huko barani Ulaya. Ndio maana watu wengi wanatamani Young Africans wamwachie Mzize ili aende. Tupe elimu kwenye hili. Ni sahihi kwanza hivyo ama je, kwa kuwa wao Yanga wanamiliki basi wao ndo ambao wanakaa hivi? Yaani wengi wanaongea kwamba Yanga wanambania Mzize. Yaani hiyo ndo kauli, Yanga wanambania Mzize. Tupe elimu katika hili.
Nishasema na kukumbusha, Yanga Mzize hachezi bure. Mzize analipwa Yanga, na mchezaji ni mfanyakazi kama wewe ulivyo na kazi ya kampuni yako unayofanya. Mimi niko EFM, kwa hiyo nipo EFM kwa maslahi yangu, hiyo iko wazi. Huko ni kampuni yako kwa maslahi yako. Kwa hiyo mtu anakaa sehemu ambayo ana maslahi nayo, kwa hiyo haitokei kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hii Mzize kumlazimisha aondoke ni kitu ambacho mtu mwingine anaweza kukizungumza. Kwa hivyo ndicho ambacho tunakiona. Hizi timu zinabidi zisalie na wachezaji bora na wachezaji bora. Lakini kuna hiki kitu cha kupeleka wachezaji Ulaya.
Ndio.
Kwanza watu tuwasaidie. Ulaya soko gumu mno sasa hivi. Kwa sababu Ulaya miaka ya 70 hawakuwekeza kwenye academy. Na pengine tuwasaidie watu waanze kugundua kwa nini sasa hivi wachezaji bora wa Afrika wengi hawachezi Ulaya.
Yeah.
Miaka ya 70 Ulaya hawakuwekeza kwenye academy. Kwa wachezaji wao wengi soko lao kubwa lilikuwa linatoka barani Afrika mpaka miaka ya 90 na Amerika. Ndio wachezaji wao wengi walikuwa wanajaa Ulaya. Ulaya wakagundua sasa hivi teknolojia imekuja hii AI, artificial intelligence, kwamba mwanadamu kitu pekee kinachoweza kumsaidia akakusanya kipato ni kipaji kuliko taaluma. Sababu taaluma imevamiwa na teknolojia. Wamewekeza mno kwenye academy. Uwezo wa academy zao kupokea wachezaji wa Afrika wakati wao wenyewe hawachezi mpira, sasa hivi wanapokea wachezaji wa Ulaya kuliko wa Afrika. Ndio maana sasa hivi ukiangalia wachezaji kinda wengi wanatoka Ulaya hapo hapo. Wachezaji bora makinda wanatoka Ulaya hapo hapo. Timu nyingi sasa hivi, zamani ilikuwa wa Afrika tunaomba waje kucheza Ulaya, lakini sasa hivi kuna wachezaji wa Ulaya wanakuja kucheza timu za taifa za Afrika. Fasili yake ni kwamba ile circulation ya mpira na soko la dunia, Ulaya kuna wachezaji bora kuliko waliokuwepo Afrika. Zamani ilikuwa mchezaji wa Afrika anapokataa uraia anacheza Ulaya. Safari hii wachezaji wa Ulaya wa Afrika wanatoka kule kuja kutafuta timu za Afrika ili angalau wacheze international level. Maana yake ni nini? Kwamba Ulaya soko limekuwa gumu. Sasa hivi football ni global. Ndio maana unaweza kuona FIFA amekuja huu mpango wao wa soka lichezwe mahala popote, si ndio? Fasili yake ni kwamba mpira uwe ni soko la dunia nzima. Sasa hivi mtu anaweza kacheza Afrika hapa pakalipwa, ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu ya uwekezaji. Kwa hiyo ni nadra sasa hivi kukuta mchezaji moja kwa moja anatoka anaenda Ulaya. Kwa sasa hivi zile bahati unazopata kina Samatta ni ngumu kujirudia. Sasa hivi labda umpeleke mchezaji mtoto ndo kapata nafasi Ulaya. Na unaona leo tukikwambia taja wachezaji wa Kiafrika wanaotamba England pale, utataja kina Cole Palmer. Lakini zamani wachezaji wa Kiafrika ndo wengi. Na walikuwa akiibuka Mwafrika anakimbia moja kwa moja. Kizazi cha mwisho cha wachezaji wa Kiafrika ambao wamesumbua zaidi, ukiondoa Sadio Mane na huyu Mohamed Salah, niambie Mwafrika gani anasumbua sasa hivi EPL? Utakuta ni wale wa matabaka ya kawaida.
Ya kawaida.
Anacheza Brighton kidogo. Sasa hivi ni nini? Kwa sababu soko la Ulaya wamewekeza wao wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi mchezaji kutoka hapa na kwenda Ulaya moja kwa moja ni ngumu. Asia ndio tutakwenda. Na kwenyewe nako limekuwa ni soko, tunapambana na watu wa Ulaya. Zamani watu wa Ulaya walikuwa waendi kucheza Asia. Hapa Tanzania nakumbuka wazee wetu wanaenda kucheza kombe la mafuta Oman, sio anakwenda Katari huko Saudia, wamekwenda sana kucheza.
Kina Boban.
Sasa hivi nani anakwenda kucheza Saudia? Kwa maana soko la mpira limeshakuwa kubwa la ushindani. Kwa hiyo sisi wenyewe sasa hivi mtu akicheza Afrika ni mshindani. Ndio maana nakupa mfano rahisi. Kwa nini sisi AFCON tunawafunga Zambia wanaocheza Ulaya? Uwezo wa mpira wa dunia umekuwa. Leo ukiona mtu anacheza CAF Champions League huku kwetu, ni mtu ambaye Ulaya anaweza kucheza ligi yote na akapambana. Kwa nini? Mpira umekuwa wa ushindani. Sasa unapomuona mtu anacheza kama Young Africans ni sawa na anayecheza Wydad. Kipindi cha nyuma timu zetu inapigwa nje ndani. Hapa mnapigwa 3, unasubiri kupigwa 5 Misri ukienda. Lakini sasa hivi sisi kwa Misri unashinda na hapa unamkunguta mtu. Maana yake mpira umekuwa upo katika ushindani mkubwa. Kwa hiyo ni ile mindset tu za kizamani kwamba uende ukacheze Ulaya, ukacheze Ulaya. Wamejaa wenyewe huko sasa hivi, vizazi vyao ndio vinacheza mpira. Watoto wote wazungu wanacheza mpira huko sasa hivi. Zamani walikuwa wanacheza mpira wao mamwinyi tu.
Yeah.
Mpira wanacheza wa Brazil huko ndo walikuwa wamejaa. Sasa hivi mpaka wachezaji wa Kibrazil wao wanatamani kwenda. Kumekuwa kugumu kwa sababu soko wamelikamata wenyewe. Iko hivyo.
Yes, wale ambao mnasema Young Africans wanambania Clement Mzize kwenda Ulaya, hii ni elimu ambayo nilitamani kuipata kwake Zuberi Mkalaboko, na ametuelezea vizuri kweli kweli jinsi ambavyo sasa hivi ilivyokuwepo na zamani. Tumalize na hili. Kumekuwa na kawaida Young Africans hatuwasingizii, mara kadhaa wameingia kwenye kesi za wachezaji kuhusiana na masuala mazima ya mikataba. Mimi na wewe, ama labda nijisemee mimi, pengine labda wewe unajua mkataba Clement Mzize haujaweka wazi unamalizika lini. Hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, timu hii inamhitaji, timu hii inamhitaji. Tahadhari gani unaweka kwa Young Africans ili sije katokea akaja kumkosa bure kama sio kuchukua pesa hivi sasa?
Young Africans kwanza wana mkataba na Clement Mzize.
Waliongeza. Kwa Mzize na Young Africans wana mkataba. Ili ni kuweke sawa na watu kama walikuwa hawajui. Kwa hiyo yote anayetaka Clement Mzize kwa Young Africans maana yake iwe ni biashara. Walimuongeza mkataba, walimthaminisha. Hicho ndio ambacho Young Africans walikifanya kwa Clement Walid Mzize. Kwa hiyo ni biashara lazima ifanyike. Mchezaji walimextend mkataba wake. Wote walifanya positive extension ya mkataba wa Clement Walid Mzize.
Na nini wakiongeza wachezaji wengine kupitia hiki ambacho kinatokea kwa Clement Mzize?
Wachezaji wa Kitanzania haswa hawa ambao ndio wanaandaliwa sasa na hawa wachezaji wetu wengine ambao wako kwenye form, isipokuwa tu kujitambua. Unajua kujitambua, football ni mchezo kama kazi. Kazi wewe jipambanue, mbunifu kiasi gani, kama ambavyo tunatakiwa tuwe wabunifu kwenye maisha yetu ya kila siku. Na football inataka hivyo, kujipambanua, kujiboresha kiwango chako, kujiweka kwenye ushindani ili watu wakuone. Lakini football ya kucheza tu kulizika, anacheza Yanga nimemaliza, anacheza Namungo nimemaliza, huwezi ni kujipambanua. Lakini kingine, football ni mchezo wa science unaohitaji mafundisho kila leo. Kila siku unajifanyia maboresho, unajiboresha kiushindani, watu wakutambue ubora wako. Kama una mapungufu ndo watu hawakuoni. Mzize unamuona kila siku ana improve. Kwa hiyo maana yake anajitambua. Kwa wachezaji kujitambua, na hata watu wanaotuzalishia wachezaji waandae wachezaji katika ushindani wa kisasa. Tabu nyingine ambayo Tanzania inatutesa ambayo ni ya kimfumo, na hii nikisema nitakusaidia, ni tabu moja. Sisi kwa miaka yetu yote tuliokuwa tunasomesha makocha, sisi makocha wote tuliosoma soma zamani tulikuwa hatusomei kufundisha watoto.
Okay.
Unafundishwa tu, unaanza preliminary, makocha wa zamani wanajua wanachokisema. Preliminary unafundishwa football basics, sawa bwana, mpira una mambo haya, una mambo haya. Unakuja intermediate unaanza kufundishwa kufundisha mpira. Utaenda sijui kuna elementary, complex match likes. Haya, utakwenda huku diplomacy, sasa unaenda kufanya maroding, manini nini nini, unakuja mpaka huku juu, kocha wa mpira.
Yes.
Lakini kuna kocha wa kufundisha watoto wadogo tabia zao, kwa sababu mtoto mdogo anakwenda kwenye puberty phase.
Yes.
Puberty phase ni ile umri ambao mtu yuko kwenye barehe. Unamwambia fanya mazoezi haya, hataki, anataka kupumzika. Lazima mtu ufundishe saikolojia kukaa na watoto kama wale. Sasa sisi makocha wetu, mtoto kama yule akiambia bwana hataki kufanya mazoezi, toka, nenda kwa babako, toka. Kwa sababu ya nini? Hujafunzwa yale mambo. Na tazama mtoto kiburi sana, lakini wale watoto wadogo ni technics oriented.
Sahihi.
Unawapa mpira pale wanacheza, baadaye wanafundishwa kupiga pasi wakiwa wadogo wadogo. Sisi hao mazingira ya kufundisha wadogo yako wapi? Miundombinu yetu iko wapi? Ndio maana sisi huwezi kukuta mchezaji mwenye kasi ana dribble vibaya, kwa sababu kasi ataenda kudribble kiwanja cha Kinesi pale kwenye vumbi lile.
Hawezi.
Sasa miundombinu, mafunzo ya walimu waliokuwa ndio angalau sasa hivi, ambaye tumpongeze huyu nani, Oscar Mirambo.
Sio rahisi.
Kocha akafanya mageuzi makubwa hasa kwa makocha yake sasa siku hizi wanasoma diploma D, wanaanzia huko, wanaanza kufundishwa grassroots program. Lakini nataka niwaone wanawasimamia kwenye practical solutions, waende kwenye, ndio tutaanza kupata vizazi bora. Ndio maana sasa hivi kidogo tunaanza kupata vizazi bora, vizazi bora.
Bora.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kukuta na academy, watu wa miaka 17 wanafundishwa mazoezi ya mtoto wa miaka 8. Wewe hujui, mimi mtu kocha najua kwamba sio mazoezi kumfundisha mtoto wa miaka 7. Lakini sisi kuna kipindi cha nyuma makocha wanakuja hapa ligi kuu unamfundisha mchezaji kupiga pasi. Ligi kuu. Mchezaji wa ligi kuu mfundishe kupiga pasi. Mchezaji wa ligi kuu yule ni tactics oriented tu. Mechi play style tunafanyaje nini? Sasa sisi kwetu mchezaji ana miaka 17 yuko kwenye grill ya pasi. Kabisa kabisa. Wewe kwa sababu hujui mpira unaona vinapiga pasi. Miaka 17 anafundishwa grill ya pasi. Sio grill ya pasi sio mchezaji wa miaka 17. Si unanielewa ninachosema? Kwa nini? Kwa sababu na makocha au swala mwingine ndio katokea mfumo wa zamani tuliosoma sisi huu. Wa zamani, nasema wa zamani sasa ndio tuliosoma sisi. Kwa hiyo anakuta yeye sasa kwa sababu anajua kufundisha, anakuta anamfundisha grid ya pasi. Mtu unakuta anashindwa kutofautisha mazoezi ya viungo, washambuliaji na mabeki. Kiungo unafundisha close control kwa sababu anacheza jirani na watu. That is football. Sasa haya ni mambo ambayo tuwaambie watu tuwasaidie wale.
Sahihi.
Mimi kiungo nifundishe close control. Sisi kiungo ndo akigusa mpira umeenda kule. Kiungo ndo anafundishwa close control. Yeye ndo anakaa na mpira, ana grid yake.
Sahihi.
Anafundishwa ku feed pressure pass apige. Sisi tuna kiungo hawezi kupiga pressure pass. Juzi namwangalia Yusuf Kagoma hawezi kupiga pressure pass. Huwezi kumlaumu tangu akiwa mtoto ndo hivyo hivyo.
Yeah.
Sasa leo huwezi kumfanya Fadlu amfundishe pressure pass nani? Matokeo yake Simba ikileta kiungo mzuri, hata mpanga yule atatupangia mtu mpya, tutakasirika. Wanatuzidi Waganda hapa, wanaanzia mpira chini. Kwa hiyo tunachosema yule Oscar Mirambo anafanya kitu kizuri, lakini hawa makocha wanaosomea wapate na miundombinu kufundisha watoto. Nafikiri TFF chini ya huyu Wallace Karia wana dhamira nzuri sana, ila Watanzania wawasaidie kuitafsiri. Unajua viongozi ni kutuletea nadharia.
Yes.
Sisi sasa ndio watu ambao tunatake actions. Kwa bahati mbaya nataka Karia huyo uje kumuona mpaka uwanjani anafundisha. Wao wamechukua nadharia ya FIFA wanazishusha chini. Chini huku ndo watu wazisimamie. Vyama vya soka wilaya ndio tafsiri nadharia ya maono ya TFF na ya FIFA. Watu wenye vilabu ndio mtafsiri kwamba mimi na klabu watoto wadogo wako wapi. Kama wewe una timu yako daraja la tatu, una wachezaji chini ya miaka 13, inakuwaje timu bora? Tunataka tuone Sinza United wana chini ya miaka 10. Yaani hizi timu zinakuwa na stages zile, stages za wachezaji, cutting edge, ndio unapata mpira unachezwa kisasa. Kwa mfano, kila timu ya ligi daraja la tatu ikiwa na timu chini ya miaka 13. Ukiwa na ligi ya chini ya miaka 13 wilaya nzima, si watoto wanapata strong competition calendar. Unapata mchezaji aliyekuwa bora. Sasa hivi vitu inabidi kwenye mpira wa nchi yetu ndio tuvishushe. Mpira wa nchi yetu si sio mgumu, ila mgumu kwenye utekelezaji, kwa sababu watu wengi wajanja wajanja wanataka kupata hela. Wanataka kupata hela ndio wanaofanya mpira wa nchi yetu uwe mbovu. Iko hivyo.
Brother, shukran sana kwa elimu ambayo umetugea.
Asante sana, asante sana.
Yes, tulikuwa tunazungumza yale ambayo yanamhusu Clement Mzize, lakini tukamaliza kutoa elimu kuhusiana na soka letu jinsi ambavyo lipo. Kila timu sasa hivi inatamba na wake. Wakati Young Africans wanatamba na Clement Mzize, huku Simba wanatamba na Kibu Dennis, Kenda Azam wanatamba na Feisal Salum Feitoto. Hii saga ya Mzize na Young Africans dhidi ya timu kutoka Afrika ya Kaskazini itakwisha lini? Salia nasi Data Sports TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odonuru. Bye bye.